Gifted in one gift. God anaweza kubless ukuwe a healer, ukuwe a pastor, ukuwe a father, ukuwe a singer, songwriter, everything. That's the conversation you're having today. Karibuni sana. This is TV47 Sifa Sunday, my segment that you all get to love, my testimony. Na leo niko na the one and only. Mi nawapenda, nawapenda, nawapenda sana sana sana. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
And thank you for honoring me and for coming today. I don't take it for granted. Actually nilijua nikikushika hivi nashika huyu kwanza ndio nishike hii side. Karibuni.
Hapo ulicheza kiwewe.
Asante.
Kimimi nilikuwa na namba mbili nikasema, Holy Spirit, which one? Which of the two? And thank you for even listening.
Thank you.
Thank you.
Yeah, okay. Now, anyone who is meeting you for the very first time, wewe ni nani, umetoka wapi, unafanya nini?
Okay, I just start here.
Yes.
Okay, mi naitwa Reverend Sue wa Apostle Sammy K.
Yeah.
Na ni yeye mwenye tuko naye hapa na nimeokoka.
Okay.
I'm very much born again and I love God as my personal savior and I'm happy to be here today.
Yeah. Wow. Karibu.
Yes, asante kwa kutupea nafasi.
All right. All right. She's beautiful in person.
Thank you.
She has a good heart and then she has a beautiful face. Uliona wapi hiyo? Uliona wapi?
Thank you.
Ehe, Apostle. Tusalimie.
Mi nimeshukuru sana kwanza asubuhi ya leo kwa kuwa mahali hapa. Niseme Mungu akubariki sana kwa sababu ya mwito huu na kutukaribisha mahali hapa TV47.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Yeah.
You've been here before?
No, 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 no.
Never.
Sijawahi.
Karibuni.
Asante.
Thank you.
Karibuni. Kae na mimi siku yote.
Asante sana.
Hata tuhubiri huku sasa. Ndio.
Watoto wetu watapotea. Watoto wetu wa kiroho.
Tutawapeleka Sunday school iko hapa.
Watoto wetu wa kiroho watapotea.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Now, you are an apostle by calling or how did you come about ndio tuseme sasa huyu anaitwa Apostle Sammy K? Kwa sababu wakati ulianza kama musician.
Musician, yeah.
Ulipata aje wito?
Wacha niseme it is by calling kwa sababu huu mwito ama wacha niseme hii kipaji cha kuwa mtume, huwezi kaa hivi asubuhi useme nimejiita nimekuwa mtume, kwa sababu lazima iwe imeanza mahali.
Yes.
Kwanza nikupatie ka historia kidogo.
Yes.
Mimi nimetoka background yangu, nimetoka kwa wachungaji. Babangu is a bishop, babu yangu is a bishop.
Okay. Wow.
Yani sasa nataka uone hiyo background.
Yes. Yes.
So na kutoka kitambo hicho kipaji cha kuwa mtume akija toka hapa kimetoka mbali sana. Tangia nikiwa mdogo ulikuwa unaonyeshwa mambo, unaomba mambo yanatendeka, mengine unatabiri yanafanyika, hata kwa familia, hata kwa kijiji.
Yeah.
Unasema ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha, na unaenda unapata kwamba hicho kitu kimetendeka. So si kukaa asubuhi unasema ati ni apostle.
Yeah. Yeah.
No, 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 no. Ni kitu ambacho umezaliwa nacho. Huo ni mwito. Huo ndio tu tunaita ni mwito.
Beautiful.
Yeah.
Tukaanza kuimba mwaka upi?
Wacha niseme nilianzia albamu yangu ya kwanza, nyimbo zangu, wacha niseme kuanzia sasa kuingia kwa studio niliingia 2008. Lakini wakati nilipoingia 2008, wacha niseme zile nyimbo nilicheza zilikuwa tu ni nyimbo za kutengeneza njia, za kunitengenezea njia.
Okay. Aha.
But in 2012 December tukienda kuingia 2013, hapo ndipo Mungu alinipa wimbo wa kwanza ambao ulifanya nikajulikana.
Yeah.
Watu wakajua kuna mtu ambaye anaitwa Sammy K.
Which song is this?
Ilikuwa inaitwa Ngai wa Ihinda Rĩngĩ.
Aha.
God of another chance. Unajua sasa tunaongea hiki leo.
Yeah, lugha ingine. Tuimbe tu kidogo ndio mtu atusikie tu.
Kuna wimbo ulikuwa inaimba acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ.
Mandugataga Ngai wa ihinda rĩngĩ nyenye tagwo Ngai. Wow. Yeah.
God of another chance.
Beautiful. All right. Na sasa hapa penye unaimba tumepatana na Sue.
Bado.
Sue hajaingia? Aya, tuendelee.
Sasa bado.
Eh? Sue tulete Sue karibu.
Sasa wacha niseme bibi yangu tumekuja kupatana na yeye in wakati wa corona in 2020.
2020. Yes.
Hapo ndio tulipatana, na by the way alikuja funny sana kwa sababu alikuwa amekuja maombi.
Ehe. Hey, I love this.
Kwa sababu alikuwa amekuja maombi studio, nilikuwa nashirikisha maombi every Monday.
Ehe.
Hata waleo sisi on a Monday tunakuanga prayer and fasting. So ilikuwa siku yetu ya maombi. Na alipokuja aliletwa na rafiki yake mmoja, na nilikuwa nimeambia Mungu huo mwaka, nilikuwa nimeambia Mungu sana nahitaji mtu wa roho wangu,
Yeah.
So alipokuja, that was 2020, hapo ndio tulianzana polepole. Acha nikwambia haikukaa sana. Sasa ikawa hiyo ingine ni historia.
The rest is history. So wewe ulikuwa umeenda maombi?
Yes.
Eh?
In fact, I did not know him well.
Yes.
Mi nilikuwa najua tu ule Sammy K anaimbanga. So a friend of mine tells me, as in sikuwa naenda maombi, mi mwenyewe ati ile kujitolea, ni mtu aliniambia, "Ah, tutaenda wapi after this, after tumetoka nini starehe zetu, tumezunguka tao, tumechoka." Akaniambia kuna kuanga na maombi studio kwa Sammy K, ndio tukaenda. So mi nikapata, okay, so kuna watu wanaombanga hivi. And sasa nikaingia, sasa nikakuwa, wow, hii itakuwa every Monday nakuja hapa.
Hauko umeona mtu?
Sikuwa nimeona mtu.
Hata hatukuwa tumepatana naye.
Ukweli?
Yes. So ni baadaye tu.
Lakini naonanga kama alikuwa ameniona kulingana na venye na
Hata mimi Apostle.
Sikuwa nimemuona, imagine.
Yes.
But after I got there, I saw a God fearing man.
Yeah.
Ametufunza 'cause I think after like 3 Mondays nilikuwa nishaona ama anaweza kuwa mzee. Kama Mondays hivi tu, kama tatu hivi. So I think tulivurutana tu hivi, and then he had taught me so much because I was that person who was not praying well. Nilikuwa naomba tu dakika 2 nimechoka, hata ni moja.
Okay.
So mtu anakuonyesha you can pray and pray and pray and just feel the presence of God.
Yeah.
I think I thought this is the place.
So you hadn't seen Apostle as your husband, you had seen Apostle as a man of God.
Yes, alitufunza vitu mingi mpaka there's a time we prayed tukienda home, 'cause nilivuruta mpaka my sisters.
Yeah.
Tukienda home, naenda, sister yangu ananiambia, "Hey, leo apostle ametuambia." Hiyo time hata tulikuwa tunamuita apostle, tulikuwa tunamuita tu Sammy K. Tulikuwa tumeona, ah, it's just prayers. Tukakumbuka akituambia kuna kuanga na Mungu wa chakula, wa nguo, as in you can pray God to give you food. As in, there is a reason to say thank you to God.
unaweza divide yani Mungu.
Yes.
Okay.
Yes, there's, huo Mungu amekupea nguo leo, hebu mshukuru mwenye amekufanya leo umevaa nguo na uko smart.
Ah. Yeah.
That's a God that has done wonders. So tulienda home tukisema, aya, so naweza shukuru Mungu wa nguo na wa food. Hatukuwahi sikia vitu kama hizo. So we just went, tunaenda tu tukiingia tu vizuri, and the rest is history.
No, we want that history now. So I want that one.
Yes.
A man of God. Unajua, na sijui nani ako na prayer za Monday mwenye ni mchungaji ana mtu. Hata mimi niende.
Uende aki kuna good results.
I must go.
Yes.
I must go for prayers.
Yes.
Now you umeanza maombi, tumeenda tumeona Apostle.
Yes.
Was it so hard ya kukukatia? Maapostle wanajua kukatiana?
He was not apostle by then, just a man of God.
Okay.
But he started zile za. So that evening, kwanza the first Sunday, the first Monday, tulienda kukula mahali nyama. So hakuwa na gari, so tulipanda boda na tukaenda mpaka ile place. So I think venye naongea nasikia, I think dame ni kama ako sincere in what she's saying.
Yeah.
Naona anaweza make it.
Yeah.
And then tukapanga prayers kwenda prayer center. Mi na sikuwahi enda mbeleni, nilienda.
That was the first
The first time ni alinipeleka Heaven's Gate.
Kule Heaven's Gate.
Tukaenda, hapa tu naona ananipigia tu simu nashindwa nitoa nini, hata kuniuliza umeoga, umeenda place kuna watu wanaombeanga, nashindwa ai, ai.
Yeah.
Juu hata mi bado si fala.
Haujafikiria
Nikaona I think hapa kuna kitu.
Yeah.
So tukaenda tu hivyo. As in our story was all about prayers. Hatukuwa tuna meet at in bad places.
Yes.
Kama hiyo time tulikaa 3 days tukatoka, alikuwa ameitwa a gig mahali, alikuwa anaenda kupresent.
Yeah.
After amepresent tunaenda, anaenda home, mi naenda home.
Yeah.
Tukaenda tu hivyo. And
At this point hamna watu wengine, you're just the two of you.
no,
Okay.
No.
You have a group.
tulikuwa hata hiyo prayer center tulikuwa wengi.
In fact
Ah,
Yes.
tulikuwa a group of
okay. Okay.
Yes.
watu ambao tulikuwa tumeanza nao maombi.
Okay.
Watu like about, hata tulikuwa over 30. Lakini tulikuwa tuna choose watu wengine wale
Yes.
Tutaenda na wao.
ambao tunaenda nao. So hata
But she stood out. Alikuwa ame stand out kutoka kwa wote. Ulimnotice sana.
sana sana sana. Unajua sasa lazima uwe na ile macho ya kiroho.
Ukaona. Yes. And ndio hii mwaka tunaambia Mungu tutembelee.
Si ndio hiyo?
Aki.
Na ndio hiyo.
Yes.
How was it? How did you say yes?
One time alinipigia simu and nakumbuka there's a name unaitangwa na mtu unaona ai kuna mahali anaenda.
Yeah. Yeah.
She called me mama and I'm like, ai, ati mama sijui nini nini nini.
Ah.
Okay. So one day akaniambia tu, sasa tumeanza, so Tuko tu mabeshte, mabeshte wale si kama wengine.
Okay. Yes.
So one day she told me, he told me, sorry, "I want us to move in." Okay. You want us to? And I did not doubt.
Yeah.
And then he came in that a way of, nataka utoke mahali unaishingi, uache zile vitu ulikuwa nazo huko, tuende tuanze.
Kuja hama.
Yes, hama nyumba tuliingia a fresh one, haina kitu zangu mi niliuza. Si, yes.
Yeah, umeambiwa hata instruction.
Kuja hama.
Yeah.
Twende.
Acha vitu zako. So niliacha huko sasa nikitafuta watu wa kununua.
Okay.
And we just moved in. By the way, mi sikuwa ile ya ati nigoje kidogo.
Yeah.
I did not wait.
Hata alikuwa anataka sana hii.
Aki.
Ah, semi. Unaona semi?
Alikuwa anataka sana hii.
Ni kama I wanted it because there's no time I said no.
Yeah. I love it.
Yes.
So by that time alikuwa naimba pekee, and then now how when he becomes an apostle, how did you take it?
Yes.
How did you
It was a bit hard because so venye tumeshakaa pamoja, so tumeoana, we are wife and husband.
Yeah.
Akaanza kusema, "I want us to start a church." Kai, mi naona hii ni kama anaharakisha, but you cannot doubt.
Yeah.
Simwambii. And we started looking for a place tunaweza enda tuweke church. Tukatafuta, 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 and at last tukapata. But I still feel but siwezi mwambie. Mi namuonyesha I'm giving you full support, but mi naona hii ugali umeuma msee ni kubwa sana hii.
Yes. Your doubting. Yeah. Good. Yeah.
Hata I remember hiyo wakati tulikuwa tunapiga gig zetu zilikuwa za clubs
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
sana by then.
Ah. Okay.
And I remember nilikuwa nimepewa deposit ya 280,000. Yes. So zile deposit tulikuwa nazo za watu zilikuwa nyingi.
Yeah. Mm.
So nikasikia tu mwito unaniambia kwamba wakati umefika. Na wakati ndio huu.
Mm.
Sasa nataka utoke mahali. Unajua wakati tulikuwa tunapiga hizo gigs, tulikuwa tunapiga mpaka tunapata ya kwamba watu wanatupea sadaka sana kwa bar.
Kwa bar.
Ah.
Wanatuletea sadaka sana. In fact tulikuwa unaona watu wanakuja na zile majina watu walikuwa wananiita bishop. Walikuwa wananiita bishop wao.
Kuimba tu.
Yeah, so kupiga hizo show nini na nini, unapata kwamba watu wanakuletea sadaka sana.
Yeah.
And one day Mungu, nikasikia sauti inaniambia wakati umefika. Sasa nataka kile ambacho huo unafanya huku, nataka ufanyie at the right place.
Mm.
You know? Kwa sababu kuna watu wengi hata hapa nje. Kuna watu ambao wako na mwito lakini mwito wao hauko mahali panapofaa.
Yeah.
You know?
Yeah.
Hawako mahali panapofaa. So mi nilisikia tu sauti inaniambia nataka hii kitu uifanyie sasa mahali panapofaa.
Mm.
I remember nilizima keyboard. Na show ilikuwa imeshika sana. So masaa yangu imefika ya kumaliza show, kuna venye nilikuwa namaliza, nikazima keyboard. Niliambia Mungu, hivyo nimezima hiyo keyboard.
Mm.
Sasa ni direct vile ambavyo nataka. Hiyo wakati ndio nilikuja nikamwambia, unajua Mungu ananihimiza mahali tunapigia show zetu sio mahali panapofaa.
Yeah. Mm.
So amenidirect, nikaenda kwa maombi. Nikaenda prayer and fasting for 3 days. Mungu akanidirect, akaniambia kwamba nataka uweke kanisa, ufungue madhabahu. So ilikuwa ni ngumu kuja kumwelekeza, kumwambia kwamba Mungu ameniambia hichi. Na huo wakati ndio tumeimba sasa huu wimbo.
Yeah.
Ndirikana.
Ndio sasa wakati ule wimbo sasa uko juu sana.
You are at peak.
Yes.
Yes.
Hey.
Unachukuliwa kila pahali, kila pahali. Sasa unasikia ati sasa zile pesa inafika mahali nikamwambia lazima turudishe deposit za wenyewe. Kwa sababu nasikia kuna mwito mwingine, nasikia Mungu akinihimiza. Sasa yeye kumweka kwa hiyo, kwa hayo maono.
It was hard. Na hatuna mahali pengine pa kutoa pesa hata ya bills.
Because you are a stay-home wife.
But let me tell you.
Yes.
Yes.
By then I'm a stay home wife.
Ah.
But let me tell you, unaposikia na unaposikiza na unapotii sauti ya Mungu, hukuja na njia zingine.
Mm. Mm.
I remember wakati nilikuja kuamua ya kwamba nitaacha.
Mm.
Acha nikwambie, Mungu alitumia ule wimbo. Sasa aliniambia kwamba nitakuwa nakupa chakula kama umeketi, nitakuwa nakuvisha kama umeketi, nitafanya kila kitu kama umekaa chini.
Mm. Mm.
Nikajiuliza atatumia mbinu ipi? Unajua hata kuna wakati Musa aliambiwa na Mungu ya kwamba alienda akaambia Mungu, hawa watoto wanataka nyama, wanasema wanataka chakula, wanataka nyama. Mungu akamwambia kesho watakula na watashiba na hata watabakisha. Musa alishangaa akajiuliza, Mungu anatoa hizi samaki wapi? Hizi nyama zitatoka wapi? Lakini Mungu alimwambia kwamba kwa gara zangu kumejaa.
Yeah.
Hivyo ndivyo Mungu alinionyesha. Wewe unaenda kujisumbua huko nje ati chakula nini, lakini I remember Mungu alisaidia sana. Ule wimbo ukaanza Kuinuka kuhusu zile Skiza code.
Ah.
I remember nilipigiwa simu na kampuni ya Skiza Code ikaniambia kwamba, "Hey, Sammy K, ni aje? Sasa tunataka ututumie account yako ya bank."
Pesa imekuwa mob.
Na wamezoea kutuma kwa simu.
Na wamezoea kutuma kwa simu. "Nataka utume account yako ya bank."
Yeah.
Kauliza, "Kivipi?" "Ah, unajua sasa wimbo wako sasa ndio kwa Kikuyu ndio umeuza sana."
Yes.
Sasa hata tulikuwa tunashangaa, tunajiuliza kivipi? Aje? Wacha nikwambie, zile pesa tulilipwa za kwanza, tulishangaa. Ilibidi mpaka tuhame mahali tulikuwa tunakaa.
We went a higher life.
That very day tukaenda kwa higher life.
Yes. Yeah. Wow.
Kutoka yani unatolewa mavumbini, unapelekwa mahali, from grass to grace.
Yes. Yeah. Yes.
Tukaanza kuona Mungu sana. Na huo wakati tumeanza sasa ujenzi wa kanisa polepole. Acha nikwambie, ile kanisa tulianza kujenga, Mungu akafungua milango. Ndio wakati kulikuwa na hizi campaign za the fifth.
Yes.
Ilisemekana kwamba hiyo truck haiwezi enda kama Sammy K hayuko.
Hayuko.
Kama hayuko hapo ndani.
Yes.
So nilipewa kazi ya miezi ngapi?
Tatu.
3.
Na daily service nilikuwa nalipwa 50,000. So yes.
A day. 3 months.
Yeah, 3 months.
Leo utatoa tithe. Leo.
So yani tuliona Mungu.
Wow.
Tuliona Mungu hivi tu, yani kufumba na kufumbua tu.
Yeah.
Tunaona Mungu. Tukajenga ile madhabahu, tukajenga hata ilikuwa inasimama. Tulijenga na ile wakati nilikuwa by the way, nilikuwa nimewapea maono yangu, nikamwambia Mungu ananiambia kwamba tarehe 4 mwezi wa 6 huo mwaka alikuwa ameniambia kwamba tuta move. Nilikuwa nawaambia tunaenda mahali kunaitwa Arena.
Arena.
Kuna arena tunaenda, tuna move kutoka mahali tulikuwa tumeanzia kanisa, kwa sababu hapo Mwiki mahali tulianzia hako ka room kalijaa.
Okay.
So nikaona wacha nipeleke watu mahali pengine. Mahali ile siku niliwaambia ya kwamba Mungu atatupeleka, tutatoka hapa tuende hapa.
The same day.
The same day, hivyo ndivyo Mungu alifanya.
Wow.
Yes.
So now tumepewa maono, tumeambiwa tunaenda, unajua sometimes now being a wife, you have to follow.
Yes. Yes, and you have to be in that faith yenye ako nayo.
Na you can show people how believe.
Yes.
Yes.
Tumeingia kwa ministry.
Yes.
Is it easy?
It is not easy because mimi sikuwa na hiyo mwito. Mimi I had never thought. I had never sat down and thought.
Yeah.
Hey, yangu ni ile ya kuambukizwa.
Yeah.
Let me tell you.
In fact alikuwa ananiambia akikaribia Mungu sana atakufa.
Yeah.
Nitakufa. You can imagine the first time, yes, it's too
The anointing is too much.
Alikuwa
much.
Yeah.
ananiambia
Hey, mimi, you know, when we went, sasa venye tumeenda tuka rent ako kanyumba kadogo, we stayed there for 3 months, ndio tukaenda now the arena. Kwanza I remember the first Sunday ananiambia ati ni wewe utaongoza, niongoze niambie watu nini.
Yeah.
How do I read and tell people?
Yeah.
Which word in the Bible do I know?
No. Yeah.
Vizuri hata nilikuwa at least nimejua jua hizo the few months tulikuwa tumekaa juu tulioana this year, another the next year at time the time tulioana ndio tulianza church.
hata unafaa kumwambia tulifungua kanisa kama leo.
Yes.
By the way, by the life is spiritual.
March, yes.
Wow.
On 20th.
Tulifungua kanisa on 21st
Yes, 25. Leo ni?
22nd.
Yes.
kama jana.
Kama jana.
Jana ndio tulianzia kanisa.
We are doing our anniversary.
Yes, yes.
Yes.
Yes. Wow.
4 years.
Yes.
Yeah.
Wow. That's deep.
This is our fourth anniversary.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na in fact tulikuwa tuifanye leo, lakini tutaifanya on a Sunday,
Yes.
Hii mnaniita?
on a Saturday.
On Saturday.
Saturday.
Yes.
Mnaniita?
Yes.
Na lazima
Oh.
Officially invited.
ukuje. Kwa sababu on
Thank you very much. Kiti yangu ya white pale na red carpet.
yes.
Yes, izikue.
Very nice. Ehe.
Because on a Saturday, this coming Saturday,
Yeah. Yeah.
Mungu ametujalia. Wakati tutakuwa tunafanya our fourth anniversary, tangia tuingie kwa ministry, ndio nitakuwa nikielevatiwa consecration, kuingia kwa ofisi ya bishop.
Wow. From an apostle to a bishop.
Yeah, to the office of the bishop this 28th.
I love it. Now, I love that. Mimi wacha niwaambie, unajua mimi am an internet person. Tumepewa maono, tumeingia into the church, watu wamejaa.
Yes.
The next time I am seeing your church, because I've seen you preach,
Yes.
Yes.
naona viti ziko upside down, naona kumebomolewa, naona mawe iko.
Mawe ziko chini.
What is happening to our ministry?
Wacha akupatie.
Ilikuwa ni historia ni mrefu, lakini nitaifupisha kwa sababu ya masaa.
Yes. Yeah.
Ilikuwa siku moja maono imekuwa kubwa mahali tulikuwa tumeanzia.
You know the arena.
Yes.
Sasa mahali tulikuwa tunasema the arena.
Yeah.
Maono ikawa makubwa, watu wamejaa. So nikaanza kuona ya kwamba in fact vile tunaendelea tunafaa kuown, kuwa na our own land, our own plot.
Or own your land, yeah.
So Nikaenda nikamwendea yule mama mwenye kile kiwanja. Nikamuulizia kama anaweza tuuzia, na akatuambia it is okay, ni vizuri.
Yeah. Yeah.
So na mimi nikaenda nika approach bank.
Yes.
Unfortunately ikawa ya kwamba kile kiwanja hakikuwa kiwanja, kilikuwa na
Yeah.
Haina title deed.
hakina title deed.
Okay.
So nayo bank hawezi kununua kitu ambacho haina title deed.
That has no, yeah.
So ikafika mahali kwa zile pilika pilika tu za mahubiri hapa na pale, kukaja mama mmoja alikuwa mgonjwa na kijana wake na msichana wake, wakaja kanisani.
Mm-hmm.
Yule mama ni kama alikuwa mgonjwa na hatukuwa tunaelewa.
Na hatujui.
So akaja. Unajua sasa wakati unaomba masaa ya deliverance, unajua hujue, huwezi jua ni DJ wetu amepona, wewe ni yule cameraman wetu amepona, huwezi jua.
Yeah. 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 Yeah.
So ikawa ya kwamba katika zile pilika za maombi yule mama deliverance ikamfikia.
Mm-hmm.
So ikawa ya kwamba ile mlipuko anagaragara nini na pamoja na watoto wake, na wakapona.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu akawajalia wakapona. I think katika zile pilika pilika hapa za kuona ya kwamba Mungu amemponya, aliamua yeye atatolea Mungu dhabihu kama sadaka ya kurudisha shukrani.
Mm-hmm.
Na unasikia sasa na sisi tunatafuta mahali kiwanja. In fact hata kuna kiwanja kingine
Yes.
Kwa tumepata.
tulikuwa tumeona mahali, na wacha nikuonyeshe kile kiwanja, si tuko Jumapili, kilikuwa kinaenda kulipwa na bank on a Thursday.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yes.
Mm-hmm.
Na sasa tuko Sunday.
On a Sunday.
Yule mama alipopona alisema ya kwamba katikati ya wiki kuna kijana fulani alikuwa anacheza keyboard kwetu, alikuwa anaitwa Daniel, akamwambia kwamba nimesikia apostle anatafuta kiwanja cha kutengeneza madhabahu, cha kupanua madhabahu, mwambie akuje.
Ndio akuje.
Mimi tangu aniombee Sunday na watoto wangu tuko na amani sana na nimepona na Mungu amenihimiza kwamba nimpatie kiwa.
Mm.
Na kwa sababu sasa nasikianga watumishi
Wanapewa.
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 Kwa nini usipewe? Kwa nini usichukue?
Na bado kulikuwa na unabii fulani nilikuwa nimeelezewa na mtumishi fulani, akaniambia wakati wako umefika, kuna vitu fulani ambavyo utakuwa unapewa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hata unashangaa utakuwa unaletewa mpaka logbook tu.
Yeah.
Utakuwa unaletewa.
Yeah.
Nikaona. Lakini wakati umefika.
Now the time.
Lakini kwanza niliomba na nikakuwa na doubt sana.
Yeah. Yeah.
Mpaka nikamwambia Reverend Sue, nikamwambia kwamba mimi niko na doubt na hiki kiwanja.
Mm. Mm.
Kwa sababu kila wakati yule mama alikuwa anapiga simu kila asubuhi.
Mm. Mm.
Nasema kwamba hey, ambia apostle kama hatakujia kile, kama hatakujia hii title, mimi nasikia kukufa nini.
Ah.
Nikiwa kwa maombi nikaambia Mungu sawa, it is okay. Kama wakati umefika mimi nipewe hiki kiwanja.
Yeah.
Mimi nimekubali. Nikaenda pale, yule mama alikuwa ameita mpaka bwana yake, alikuwa ameita watoto wake, alikuwa ameita surveyor fulani, alikuwa ameita engineer fulani, wazee wengi alikuwa amewaita hapo. So wawe witnesses ati ya kwamba wamenipa kile kiwanja. Alienda akanipa title. Na ile title ameiandika bado hapa juu. Hii imesubdividiwa, it is 55 by 80, na nimepea Apostle Sammy K under this church,
Nimepea apostle.
Mm.
Empire Family of God.
Yeah.
Nikaona it is okay.
Yeah.
Mimi nilienda tu kwa gari, kachukua mafuta, nikaja, nikaweka mavazi, gauni, nika anoint kile kiwanja.
Annoying. Yeah.
Na nikaanza kesho yake nikaanza ujenzi.
Ujenzi.
Yeah.
Tulipokaa, to cut that story short.
Short, yeah.
Tulipokaa, tulikaa hapo for 8 months. Kanisa ikajaa sana.
Kajaa kabisa.
Kajaa mpaka yani parking ya magari ilikuwa inapakiwa mpaka kwake kwa gate. Yani inapiga kona.
Mm.
Hiyo area haijawahi onekana kanisa kama hiyo by the way. Since hata wa leo haijawahi kuwa na kanisa kama hiyo.
Hata wa leo.
Yani ilikuwa inajaa magari, watu wanakuja wanajazana. Kama saa hii ungekuwa umeingia huko ungekuwa unapata nafasi.
Mm.
Every Sunday tulikuwa tunakodishwa na mama mwingine hapo viti. Tulikuwa tunakodishwa viti 500 every Sunday. Venye watu wanaongezeka, wanaongezeka. Yani tuko na vitu zetu zimejaa. Yule mama sijui nini ilimuingia.
Mm.
Kwa sababu alikuja sasa, nilikuja kupatiwa hiyo story ya baadaye. Kumbe wale wachungaji wa ile eneo wao ndio waliingiwa na
Mm.
ile wivu.
The clergy. The
Yes.
Yes, imagine.
clergy.
Waliingiwa na ile wivu, ile chuki.
Mm. Mm.
Wanashindwa, sisi tumefungua makanisa, tumekaa hapa for long.
Yes.
Huyu amekuja na ile neema ako naye si ya kawaida.
Yeah.
Kwa sababu mpaka Thursdays tunakuanga na healing and deliverance kwa kanisa yetu.
Mm.
Ilikuwa inajaa.
Wanajiuliza mpaka katikati ya wiki. Imagine nikwambie, na uchunge sana wale watu wanaitwa marafiki. Imagine walikuwa wana fast on Wednesdays. Si ndio ilikuwa on Wednesday.
Yes, tulikuja kuambiwa baadaye.
Tulikuja kuambiwa baadaye na mchungaji alikuwa katikati yao. Yaani wanafunga on Wednesday ni firisike.
Ah.
Yes.
Fellow pastors.
Na walikuwa ni zaidi ya wachungaji 20. Wana fast on Wednesdays. Mchungaji mmoja ndiye alikuja kuniambia. Akaniambia sasa mimi nimefuata hiyo ujinga, nikaona kweli ni ujinga.
It's true.
Kwa sababu tumejaribu kupiga madhabahu yako na ugongeki. Kwanza the time tunaomba uanguke ndio na
Unasikia microphone.
Unainuka. Yeah.
kuna wakati walisema ya kwamba nikanunua microphone fulani.
Yeah. Yeah.
Hiyo microphone ilikuwa ni ya bei. Walikuwa wanasema ya kwamba kuna kanisa moja ati wakati nimesimama kuhubiri, wakati microphone hiyo imefunguliwa, ati mimi na sasa wao microphone yao zao huwa zinazimwa na hiyo mic.
Yeah. Yeah.
So mimi huwa
Wow.
Wanamsikia kwao.
ananisikia kwao nikihubiri.
Yeah. Yeah.
Wakanitia, sijui nikaambiwa chief, hata chief ndiye alikuwa anakuja kuniambia baadaye wakati nilipotoka.
Yeah.
Unajua umeshailetwa hapa mara ngapi?
Yeah.
Ati sijui microphone yako inahubiri kanisa fulani.
Yeah.
Lakini tukaamua, tukaona Mungu ni mwema. Sasa yule mama akaja, tulikuwa na crusade. By the way ilikuwa kama leo.
Hatukuwa.
Hatukuwa. Nilikuwa Nyeri kwenda kufungua branch mpya. Nilipokuwa kwa crusade, nilipokuwa nahubiri, crusade imejaa sana, watu wamepona sana, watu wamekombolewa. Venye watu wanakombolewa ndivyo venye kanisa huku na inafungua.
Inabomolewa. Yeah.
Walikuwa kwanza wameshafunga na machuma na nini. So wale watu tulikuwa tumeacha Jumapili kama ya leo huku kwa kanisani hawakusoma, walikuja over 200 people, wakapata ya
Hawakusoma.
Went back.
kwamba na kumewekwa notice board, makaratasi nyingi sana,
Yeah.
Tunafaa kutoka.
hatunafaa, tuko hapo illegally, tunafaa kutoka. So nilipoambiwa vile, so mimi sikukufa moyo.
Yeah.
Na sikukata ati hiyo tamaa ya kusema sitahubiri.
Yeah.
Mimi nilichukua watu wangu wakati hata walipobomoa kila kitu, nilichukua watu wangu nikawapeleka mahali kwa jangwa.
Yeah. Yeah.
Tukaanza kuhubiri hapo. Tumehubiri hapo for 3 months.
A whole 3 months.
Wow.
Yes. Na zile miujiza imetendeka hapo hata sijaiona.
Yeah.
By the way, watu
In fact, tulibomolewa on a Thursday, Sunday.
tulikuwa, yes.
Tulikuwa na ibada.
Tulikuwa huko.
What is going through your mind this time? Sisi hatukuwa tumeitwa, hata sisi tumeitwa, ni Bwana ameitwa.
Yes.
Tumeingia, tuko hapo, kanisa imebomolewa.
Yes. Yes.
What are you thinking?
This time nishaingia sasa. Saa hizi nishaingia.
Yeah.
Yeah.
Sasa niko hapo hata nimebeba hiyo mzigo kabisa. And then this time hata kuna bomolewa, I'm very much heavy. I'm very pregnant with my last born.
Okay. Yes.
So me I remember hata sikuenda. Venye alipigiwa simu.
Umesikia umeambiwa ni last born.
Yes. Ni last born.
Umesikia umeambiwa ni last born.
Okay, in short,
Yeah.
Na tunapigiwa simu nikamwambia we enda, mimi sitakufuata.
Yeah. Yeah.
Akaenda. So akapata venye kuko washabomoa. And then people are crying literally, ile machozi kabisa, hiyo mmetufanyia nini? Because of course now watu wa church sasa they were worried about everything. But I'm happy that he did not show he's worried.
Yes.
He just prayed, but because I'm told they really prayed.
Yeah.
Waliomba sana. They just sat down, thought nini, wakapanga panga, ndio tukapanga the next Sunday tukaenda kiwanja mahali hakukunyesha for 3 months.
Yeah.
Yes, kwanza hiyo ni testimony.
Yeah.
Unafaa kuitoa kama testimony.
Yes.
Yes.
Yaani mvua ilikuwa inanyesha.
Yeah. Yeah.
Inanyesha kila sehemu, hata huku kwenyu inanyesha. Mahali tulikuwa tunahubiria hakujawahi nyesha.
There's never rained.
Yeah.
What do you mean?
Yes.
Yes.
Tunaona kule kunanyesha, huko kunanyesha, kule kunanyesha, kule kunanyesha. Mahali tumesimama, unajua tulikuwa karibu Mwiki.
Okay.
Tulikuwa karibu Mwiki, so ni kiwanja. Nikisema hivyo watu wengi wanajua mahali watu wanaenda kuombea kwa zile viwanja zimeachwa tu. Tulikuwa tunaona Mwiki kunanyesha, Utawala kunanyesha, hata mahali kanisa imebomolewa huko tumetoka kunanyesha, lakini mahali tumesimama hakuna mvua.
Hakuna mvua.
Another testimony. The time alisema now this is the last Sunday.
Yes.
Like 2 Sundays, akasema we have our church tunapenda kupika sana. So tulipikia huko jangwani, tulipika. We ate together. One Sunday and the following Sunday.
Okay.
And Apostle announced, told people, this is the last Sunday we are attending the service here.
Okay.
Hata tuko tunajua anatupeleka wapi.
Yes.
But do you know that time after eating tulicheza mpaka mpira.
Yeah.
Tunapenda tu hiyo because we are a family.
Yeah.
The rain kulinyesha.
Kulinyesha mvua.
Hiyo last Sunday tulisema ndio ya mwisho.
Yeah.
Mvua hatujaiona.
Watu wa mwisho wenye walitoka chini walinyeshewa kuingia kwa gari.
Yes.
Wow.
And that was then, that was that.
That was, ilikuwa the end Ya kuwa jangwani.
Of that period.
Yes.
Ilikuwa ni the end ya kuwa jangwani.
Hatukurudi huko tena.
Na Mungu sasa akatubariki sasa mahali tuko.
Where are you guys now?
Tuko pale Ruai.
In Ruai.
Tuko pale Ruai. Tuko opposite Mohori Moshiri Stadium. Kiwanja kinaitwa Mohori. Ukishukia tu Naivas ya Ruai. Hata ukiwa hapo tu uulize watu wa boda kwa Apostle Sammy K ni wapi?
Ni wapi?
Utaonyeshwa, utadirectiwa.
I love that.
Tuko hapo.
Yeah.
Mungu ametujalia neema. Tumejenga kanisa mara mbili ya ile ilibomolewa.
Na kuna land dispute.
No.
Yeah. Yeah.
In fact tumejenga kanisa 100 by 100 sasa.
Wow. Wow.
Iko chini ya 100 kwa 100.
Yeah.
Na tunaenda sasa tukimalizia malizia. In fact wing ya kwanza
Yeah.
Imeshaisha.
imeisha. Wing ya pili sasa ndio tunaweka weka mabati. Ndio tunaenda tukiweka. Mafans wetu wametusaidia sana.
Sana.
Wow.
Sana sana.
Wow. Wow.
Wao ndio wamenunua hiyo mabati. Unasikia mtu anakuambia nitakupea chuma 10, mabati 20.
Yeah.
Kitu kama hiyo. Tumeendelea hivyo na tumeona mkono wa Mungu.
Hey, God's grace has been upon you.
Yes.
So, why are you sticking in this marriage?
Yes. I'm called for it. Yes. I did not force myself into it. In fact, there is no time I sat down and said, hey, I give up.
Kuna mahali umefika ukasikia it is too much.
Yes. Oh, yeah, of course.
Yeah.
Hey, because as a person, I'm expected to show these people that there's nothing that is stressing me.
Yeah.
Hata ile time wamefika mwisho, lazima I stand there and tell them everything is okay, it will be well. And inside you unasikia, no, mimi nimefika mwisho. But God grace has been so sufficient. And then himself has just, in Kikuyu tunasemanga, ni ndagimaririo kia hinya. The time I thought, ai, ni kama wakati haijafika, I'm not supposed to do this. I had to mature in this. I had to.
Yeah.
Cha lazima, hata nikilea, lazima I had to mature.
Yeah.
Sasa mahali nimefika, nimemature, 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 nimemature. I'm okay.
Yes. Yeah.
I am going to do this.
Yeah.
Yes.
Where are we going as Apostle Sammy K and Rev Sue? Where do we want to go apart from building a church? By the way, one of the things that I love about you ni ukiimba wimbo, I'll ask that question. Let me start from here. Unaandikiaga wapi wimbo? Uanze hapo. Kwa sababu I was talking with Sue while we were doing the makeup and I was telling her, I have not heard any of your song enye si hit.
Ni Mungu. Wacha niseme ni Mungu.
Tunaamka hivi. There's one that I love that you start by speaking in tongues.
Oh, no.
That particular song you've spoken in tongues a lot. And I was like, hiya, we've gotten to this level of songwriting. Because speaking in tongues, it's a gift.
Yes.
Yes.
Where do you write your songs from?
I think nyimbo zangu tu ni kupewa na Roho Mtakatifu. Na kuna kitu huwa nasema, mi sijawahi imba kama Roho Mtakatifu hajataka. Mi huwa napenda kuimba kile ambacho Roho wa Mungu amenihimiza. For example, last week nilikuwa nimekaa sana nikiuliza, nilikuwa nauliza Mungu, this season, hii season umekaa sana bila kunipatia wimbo mpya. Na wacha nikwambie, ule wimbo saa hii tulikuwa tumewachilia, saa hii uko YouTube. Ni wimbo nilikuwa nimeimba miaka 5 imeisha.
Oh,
Hiyo Rehoboth.
Hiyo Rehoboth.
the Genesis 26.
Yes, yes, yes.
So watu sijui walitoa hiyo wimbo wapi.
Yes.
In fact hata hatukuwa na hiyo wimbo.
Hatukuwa nayo. Tulitumiwa na mtu sijui na yeye alitoa wapi.
Tulikuwa tukaona watu imeanza kutrend TikTok, imeanza kutrend. Ai, watu mpaka inafika kama mahali ni vita. Wewe tutolee hii wimbo video, wewe tutolee wimbo video.
Yeah. Yes.
So ikafika mahali nikaona wacha basi twende tuchukue video. But sikuwa na wimbo yote mpya. Nikakaa chini nikaambia Mungu, unafaa ya vile huwa unanitembelea, nitembelee kwa huu muda na kwa hii season. Kwa sababu mi huwa napenda sana kusikiza mbingu sana. Ile vile mbingu inasema. Si kuamka kila asubuhi moja tu kwa sababu umeona kamera unaimbia kamera. No, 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 no. Lazima udirectiwe na Roho wa Mungu. Na sana sana nyimbo zangu, wacha sasa nikupatie
Siri.
hiyo siri. Nyimbo zangu sana huwa zinatoka wakati nataka kuingia mlimani ama wakati natoka mlimani. The time nataka kuingia kwa mlima ama wakati nataka kutoka. For example, huu ulikuwa mwezi wetu wa kuingia for 21 days.
Days, yeah.
Wakati nilisema tu tuko katikati, Tena nikapewa wimbo mwingine mpya. In fact, tuna release a new song on Wednesday coming week.
Okay.
Tuna release wimbo mpya. So mi ni kukaa tu na wakati niko kwa maombi, nikitoka kwa maombi huwa nasikia kuna zile flow. Kuna ile flow unasikia, unasikia mbingu imefunguka. So unasikia ya kwamba Roho wa Mungu anataka useme hii. Na kama sio hii, ni hii.
And what is the reason? Because people really receive your songs very well. And the way you are saying, ukiingia hivi TikTok, Sammy K. Ukitoka hivi, Sammy K. Ukienda, Sammy K. And TikTok has really done well for you. Wakati watu wana receive nyimbo zako na una go through kupigwa kanisa, una go through all this, una feel aje?
Wacha niseme, unajua tunafaa kuwa sisi ndio mashuhuda. Sisi hatufai kuwa ati sisi tunasikiza mashuhuda. Sisi tunafaa kuwa sisi ndio shuhuda za Mungu. Ati umeondolewa hapa, lakini kesho Mungu ameleta hii neema. Kwa mfano, I remember, hata amesahau kukwambia. Kuna siku moja nimekuwa na loan. Nimekuja nimeauctioniwa kama siyuko. Yeye akiwa.
In the house?
Yes, gari inaenda, vitu zote za nyumba zinaenda. Si unasikianga mahali tunaimba thine munene wanyina metia goro.
Yes.
Hiyo ilikuwa a true story. Hiyo ni wimbo wa true story. Hiyo ilikuwa a true story.
Hey.
Waliachiwa meza kama hii.
Hey.
In fact hata ilikuwa kama hii.
Na bado si unakaa hapo.
Imagine.
Hai.
He was not even around.
Hai.
In fact hata siku around, ilikuwa maombi. That day nilikuwa maombi.
Yes.
Napigiwa simu. Sasa vitu zimekuja zote za nyumba zimeenda. Nikauliza hivyo tu, nyinyi mko sawa? Mko wazima? Mmekula? Hata gasi wamebeba lakini tuko sawa.
Tuko sawa.
It is okay. Kesho Mungu atatenda, usijali. I remember nilipokuwa narudi hiyo siku yake, nasikia gari imeenda nini, vitu zote za nyumba whatever. In fact sisi ukituangalia hivi, sisi ni mashuhuda. Sisi ndio shuhuda.
Okay.
Ukituona hivi. Kesho yake nilikuja na TV kama nimebeba.
Yeah.
By then nilikuja na Uber.
Yeah.
Nilikuja na hata ilikuwa inatoshea kwa hiyo Uber. Nilikanunua TV. Kairudisha hapo. I remember our late mom, na Mungu amlaze mahali pema, alikuwanga huko. Alikuwa anawaambia gojeni. So yeye alikuwa anawapea motisha.
Kisha, yeah.
Anawaambia kwamba gojeni muone kile kitu kitafanyika hapa. Mimi najua apostle, mimi najua Mungu wa apostle.
Double portion.
Yes. Kesho yake wakaona nimekuja na TV nikaiweka. Mama yetu akawaambia nikiwa hapo, niliwaambia aje?
Yeah.
Niliwaambia aje?
Yeah.
Sasa ngojeni muone moja kwa moja.
Yeah.
Itarudi moja kwa moja. And let me tell you, leo Mungu ametusimamisha. Leo Mungu amefanya.
Okay.
Tuko na gari zetu mpya. You know? Si kwenda kununua second.
Yeah.
Gari mpya.
New.
Yeah.
Unakuja unajiwekea plate number.
Yeah.
Na ni gari mzuri.
Yeah.
I think ile maisha tunaishi ni mzuri. Kitu unafaa kujua ya kwamba wewe ni nani in this ministry.
Yes, who are you?
Wewe ni nani? Mimi nasemanga mimi ni shuhuda. Mimi ni shuhuda. Kinitazama mimi ninakuanga shuhuda. So nilikuwa nataka kukuambia wakati Elijah alipokuwa anahubiri wakati wake ministry yake alipitia mambo mengi sana, lakini zile mambo Mungu alikuwa anafanyia Elijah, Mungu alikuwa anahakikisha kwamba mataifa imesikia.
Yes.
Kuna watu ambao wanafanyikiwa na kitu chini ya maji, lakini wanaporudishiwa lazima Mungu anahakikisha mataifa
Yeah.
Nimejua.
imejua, mataifa inajua.
Yeah. Yeah.
Si Mungu akufanye shuhuda hata yeye.
Amen. Amen. Oh, I receive it in Jesus' name. So as we get to wind this, because I have 5 minutes, kuna mtu anatutizama leo. Na the Bible says we walk through the valley of the shadow of death.
Oh, yes.
Because it's difficult.
It's difficult.
You know, I'm imagining ni kama Job. Unaona aliitishwa, najua kuna siku ulienda ukamwambia si, na sitasema hiyo but ni sawa.
Kila kitu.
Kuna mtu anakutizama leo na she's a lady who has a husband who is a minister and they're wondering, tutatoboa kweli?
Yes. Yes. Yes.
I want you to look at that camera and talk to them and encourage them.
Yes. Yes, let me give them hope this morning, because our God is so faithful.
At times ni faith hatuna. There's a verse I was reading yesterday about Abraham, venye aliambiwa na Mungu venye ati atabarikiwa sana and then hakuwa na hata mtoto. There's a mahali Bible inasemanga na Yesu akafurahishwa na faith ya Abraham. And today niko na hiyo, I want to tell somebody, can God be happy on your faith? What faith do you have? What faith do you have that God is happy about it?
Yes.
So faith ndio tumekosa sana. I know it takes time to build it. Si kidogo, as it takes time, because like yesterday so I was telling God, I know you're happy about my faith, you have healed me. Kutoka mamangu agonjeke, I have been having some sickness, naisikia tu polepole mpaka nasema, hey, kwani nataka kugonjeka kama mam? Ile tu venye mtu anajiambianga. But I've been healed. So yesterday I was telling God, God, I know you are happy about the faith I've been having, that's why you have healed me. So today I will just tell that person, a wife of a minister, and most of them tunakuanga two ministers, because the moment your wife gets into ministry, you get into it, unless auendi mahali. I'll just give them hope. Today, have faith that you're getting somewhere. Maybe mlianza mahali kidogo and maybe mnaona mashida na nyinyi hamjakuja kwa media. So us tumeona the problems na tuko kwa media, unachapwa leo, unachapwa kesho, unachapwa the other day, but with faith you're going somewhere.
Amen.
Amen.
Amen. Apostle, tukaribishe 28th na pia u-encourage mtu ambaye kimeumana.
Yes.
Kuna komanda anasemaga ni ngumu, ni ngumu.
Ukweli si rahisi, lakini with God ni rahisi sana.
Yeah.
Kupitia Mungu ni rahisi sana. Kama vile Reverend Sue amesema, through faith hakuna kitu hakiwezi fanyika. Utajenga kutumia imani, kwa sababu leo hauna, lakini through faith kesho utakuwa naye. Kuna mtu ako hapo, pengine umeanza ministry, umeanza unashindwa kunaendaga aje. Kuna mtu huwa na jioni, unajua watumishi wa Mungu ni rare sana kusema kile ambacho mtu anapitia.
Yes.
Mtu akifika kwa bedroom ndio huwa anajifungia, ama wakati uko kwa bafu ndio huwa unalia ukikumbuka yale ambayo unapitia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naweza kuambia kwamba there is hope, unaweza make it, kwa sababu kama mimi nimefika hapa, kuna neema imenibeba, na hiyo neema ninaiachilia juu yako kwa jina la Yesu.
Wow.
Amen.
Ukifika mahali, wacha nikwambie kitu moja leo. Hakuna mchungaji hata mmoja kila Sunday, hakuna mchungaji hata mmoja hachangi kanisa. Tunaachanga kanisa kila Sunday. Unafikanga mahali tunasema na nitaacha hiyo, nitaacha, sitafanya kila Sunday,
Sitafanya hii kazi.
Yes.
lazima unaacha.
Yeah.
Lakini ukikumbuka mwito, ukikumbuka ule mwito ambao umeitiwa, unasema oh God, lazima nitaendelea.
Wow. Amen.
Inafikanga Saturday, kwa mfano mimi yale mahubiri nitahubiri Sunday, sana sana nakujanga Wednesday, Thursday, Friday. Ukifika Wednesday unajiuliza nitaenda kusema tena mahali lakini nakumbuka kuna mwito.
Amen.
Na unafika mahali, in fact wakati we umefika mwisho, hiyo kwanza hiyo Sunday ndio ibada, hiyo siku ndio ibada huwa inanoga sana.
Nashika. Hey.
Unapata watu wamedeliviwa, watu wamebarikiwa, mpaka Sunday wanakuja na shuhuda.
Amen.
Apostle, Sunday ibada ilikuwa yangu.
Yeah. Yeah.
Sunday ibada ilikuwa yangu. So ningependa kuambia mtu, hata kama unaona haiwezekani, inawezekana.
Amen.
It's possible.
Hebrews chapter number 11, enda usome yote. Hebrews 11. Because of faith, because of faith, because of faith. Yani imeenda hivyo mpaka pale chini. Because of faith mpaka mwisho. Hata kwa sababu ya faith yako uta make it.
Amen.
Amen.
Beautiful.
Yes.
That has been Apostle Sammy K and Reverend Sue wa Apostle Sammy K.
Yes. Yes.
Ibada ya Saturday inaanza saa ngapi?
Tunaanza saa 4, saa 4 sharp.
Aha. Okay.
Tutaanza saa 4 pale Ruai, na tutaanzia pale Ruai pale
Yes.
Bypass.
bypass.
Okay.
Tutaanzia hapo na msafara, tupande mpaka pale kanisani.
Na msafara. Amen.
Kwa hivyo saa 4 tutakuwa tumefika kanisani.
Amen.
Unajua mashabiki wetu wamejitayarisha sana kufika on a Saturday.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Fika mapema kwa sababu ya kupata nafasi, na nafasi ni nyingi sana kwa sababu ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Asante sana.
Yes.
Let me, as I get to end this, because I have 1 second, yeah? I want you to tell Apostle K one thing that you love about him.
One thing I love about him is faith.
Yes.
He is that person who just say something and I'm like, "Ai, tutatoa wapi hiyo pesa saa hiyo?" But his faith has made me build mine more.
Amen.
Yes, and being prayerful.
Amen.
Yeah, because it's about prayer that if I did not know about prayer today, sijui ningekuwa wapi. And it's through him that I knew about prayers.
Amen.
I usually tell him, I'm also a gospel artist.
Yes.
Na niliimba mbele yake, as in my songs ni za kitambo. So kuna mahali nafikanga namwambia zingeenda wapi, na hata sikuwa najua kuomba, naandika tu juu zinaandikwa.
Yeah. Yeah.
So it's through him I've learned a lot. So I am supposed to address him.
Yes.
Yes. Through you I've learned a lot.
Amen.
Faith being number one in prayers.
Amen.
God bless you for me.
Amen.
Amen. Ehe, Sammy K. Tuambie Sue nini?
Yeye.
Yes.
One, sikuwa najua kuna mtu anaye, in fact mi sikuwa najua mapenzi. Sikuwa najua, unasikianga venye watu wanasemanga love is a scam.
Yeah.
Mi nilikuwa najua hivyo.
Love is a scam.
Yes. Sikuwa najua mtu anaweza kuja apate bibi mzuri, bibi ambaye hata mkorofishani. Yani sisi in fact kukaa ati hivi tukosane ama tugombane inakuanga ni very hard sana.
Very hard.
So mi naweza mwambia tangu akuje kwa maisha yangu, maisha yangu yalibadilika na nilijua ukweli kuna ndoa.
Yeah. Wow. Oh.
Yes.
Yes.
Huku ndio kwa kina ndoa.
Yeah.
Ya ukweli.
That is how we get to end this beautiful, wonderful, wonderful.
Amen.
Asanteni sana kwa kuja.
Amen.
Asanteni sana for just allowing yourself to speak. By the way, mko mnaongelesha mimi.
Yes.
Mimi ndo you have spoken over me and over my life and I'm happy and
Wow.
Thank you.
honored. Asanteni sana.
Asa.
Tupatane Saturday.
Yes.
Yes, that has been Apostle Sammy K. Ndigeriganĩrwo gũcoka haha wandirikanaire kuga nĩ wega. You should never forget. Sasa kuna wimbo ambayo nataka tumalize nayo. There's a new song, this one that Genesis 26:22. These two, where Isaac is making the well. I want you to sing that song for us as we get to end this. Thank you so much for keeping me company.
Yes.
It's been a beautiful time. I know you have been encouraged, and I know God will never leave you the same. As I have said, may faith just be. Kuna mahali na Bible inasema they only needed a faith as a fist of the hand. Kamkono tu until now it gets to happen. And I pray that is your portion in Jesus' mighty name. And as I said, clergy, nyinyi watu wa Mungu, mnatupiga sana, but Yesu ni mwema. Don't go away. We are coming back with more music with VDJ Hobbs and myself. But right about now, wacha tusikie Genesis 26. Carry on, Apostle.
Yes.